Bwana, karibu sana katika Tuongee Michezo, moja ya kipindi ambacho kimekuwa kikubalika sana na mashabiki mbalimbali wa kandanda, na leo hii tumezuru maeneo ya Mkonze, maeneo ya Maua hapa mkabala kabisa na Toroka Uje. Hapa weekend huwa tuna enjoy maisha, tunakula nyama choma, tunakula kila aina ya vyakula tukiwa hapa maeneo ya Toroka Uje, na kama kawaida katika kipaza hiki cha J19, mimi naitwa Nazairi Mkuda, unaweza kuniita jezi nambari 7 mgongoni, na leo nitapiga story na mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga, pengine wao wanaelezea hisia zao, wanasemaje kuelekea mechi hiyo ya klabu bingwa ambako itapigwa majira ya kesho kuanzia majira ya saa 3 kamili usiku, Simba dhidi ya Al Ahly pale majira ya saa 5, lakini pia Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ambako itapigwa majira ya saa 3 kamili usiku. Sasa nataka nisikie pengine mashabiki hawa ambao kesho watakwenda kuangalia game hapa maeneo ya Toroka Uje, pengine wanazungumziaje kuhusiana na mechi ya kesho, pengine mitazamo yao wanasemaje kuhusiana na hiyo game ambayo itakuwa ni game ya kuweza kumalizia ile hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nianze na mwananchi, kwa sababu mwananchi yeye ndo anaanza pale majira ya saa 3. Nianze naye kupiga naye story. Bwana, mambo vipi mzee wa kazi?
Sepo vipi?
Bwana fresh, mbona kinyonge sana mzee?
Hamna, sio kinyonge, mbona pa ngai ngai tu.
Eh?
Ngai ngai babu.
Ngai ngai.
Yeah.
Vipi bwana, kuhusiana na siku ya kesho, pengine unatazamaje katika ukitazama namna ambavyo ilivyo mechi ya Mamelodi Sundowns na Yanga, pengine kwako ukiwa kama mshabiki wa Yanga, matumaini yakoje kuelekea mechi ya kesho?
Mechi ya kesho mimi naona ni 50-50. Maana sisi kutoa sare hapo kwetu pia hata na yeye anaweza katoa sare kwao. Na mpira ni dakika 90. Na akizingua tunamzingua.
Eh?
Akizingua tunamzingua.
Akizingua?
Tunamzingua. Watu tumeenda tuko fulu.
Unamaanisha nini bwana?
Mechi ya juzi tulitoa sare, kuna key player wetu watatu hawakuwemo, walikuwa ni majeruhi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama dokta wa mpira unamjua nadhani. Dr.
Mtaje bwana.
Alidi Aucho.
Khalid Aucho.
Na profesa wa mpira Zidane wa Ivory Coast, Pacome.
Profesa wa mpira nani huyo? Pacome Zouzoua.
Ya, kumbe unamjua. Halafu kuna jeshi yao kuasi, jeshi ya kuwepo.
Eh? Yao yao.
Sasa wale watu washapona na wako vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa na imani kesho patachimbika.
Kesho wataonekana.
Patachimbika baba.
Eh?
Patachimbika.
Bwana, tuko na mshabiki wa klabu ya Simba, pengine naye anazungumziaje akiwa hapa pa maeneo ya Mkonze, na bila shaka kesho mechi hii atatazama hapa pa maeneo ya Toroka Uje. Bila shaka utakuwepo hapa, si ndivyo?
Nitakuwepo.
Eh?
Nitakuwepo hapa hapa.
Hautakosa kabisa.
Sitakosa kuitazama mechi ya Simba.
Ndio. Matumaini yako kuelekea mechi ya kesho unazungumziaje?
Matumaini yangu kama Mwarabu aliweza kupata matokeo huku, na sisi tuna uhakika tunaweza tukapata matokeo kwao.
Ndio. Nguvu gani inakupa kwamba unaweza ukapata matokeo ukiwa Masri?
Kikosi changu mimi ni kizuri. Simba mpira walicheza, hata ukiangalia ball position Simba iko juu kulikoni ya Mwarabu. Mwarabu na uhakika kwao tunaenda kuua kwao.
Na muuaji Mwarabu hivyo?
Mwarabu anakufa tu.
Eh?
Mwarabu anakufa.
Tayari ana goli moja tayari akiwa ugenini.
Alilipata akiwa wapi?
Si ugenini kwa Mkapa?
Sasa hata sisi tukiwa ugenini tunashindaje kupata matokeo?
Eh?
Hata sisi tukiwa ugenini tunashindaje kupata matokeo?
Kwa hiyo mnaimaliza mechi 2-2.
Tunaimaliza ile mechi na uhakika wa kuchukua ushindi tunao.
Eh?
Tunao.
Uhakika maniga.
Eh?
Ushindi.
Ushindi unaanzia wapi mwanangu? Hebu uniambie ukweli mwanangu.
Ushindi unaendea huko huko kwao tu, tunashinda huko huko, tunasawazisha, tunafunga goli.
Nashinda kwa goli ngapi?
Goli 2.
2-2.
2-2.
Pale Misri.
Uhakika.
Mwanangu, watu wanakutazama kweli mwanangu, 2-2.
2-2 kaka.
Eh?
2-2.
Baada ya kuzungumza na mashabiki wa soka wa klabu ya Simba pamoja na Yanga, sasa nazungumza na wahudumu wa Toroka Uje hapa, ambapo kesho mbungi mbungi itapigwa hapa na mashabiki wengi watakuja hapa kwa ajili ya kuweza kutazama game zote hizo mbili. Mambo vipi?
Safi.
Uko fresh?
Mi niko fresh, sijui.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe ushabiki timu yoyote?
Mi mwana Yanga.
Mwana Yanga, mwananchi.
Mwananchi.
Mbona kinyonge hivyo?
Mi mwananchi.
Bwana, kubwa zaidi tutataka tuzungumze kuhusiana na siku ya kesho. Maandalizi ya kuelekea kesho hapa Toroka Uje, umejiandaje kuwapokea wageni wa aina mbalimbali ambao watakuja kutazama kabumbu majira ya saa 3 na pale majira ya saa 5 usiku? Maandalizi yakoje hapa Toroka Uje?
Kwa sisi hapa mi ni mhudumu wa vinywaji.
Ndio.
Vinywaji vyote vipo kama unavyoona. Kuna vinywaji, kuna nyama choma, kuna chips hapa, kuna nyama ya mbuzi ya kuchoma. Hivi yani kwa kiukweli kwa hudumu wote tumejiandaa vyema yani.
Tabasamu lipo kama lote, tabasamu kidogo.
Tabasamu lipo kama lote, bado kesho ndo nitatabasamu vizuri mpira ukianza saa 5.
Kwa hiyo watu waje,
Watu waje, karibuni sana jamani, na wenyeji wa wote waje.
Mkonze zima waje tu hapa.
Mkonze nzima yote, hata sio Mkonze tu, mpaka huko Dodoma nzima yote jamani, tupo kwa nguvu.
Dodoma nzima. Waambie sasa kwenye mic wanakutazama.
Jamani, tupo kwa nguvu jamani, karibuni wote.
Waambie bwana, kubwa zaidi nilikuwa nazungumza na mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga, na tumezungumza mengi zaidi na wametoa hisia zao kuhusiana na namna ambavyo mchezo wa kesho utakavyopigwa majira ya saa 3 kamili usiku pamoja na pale majira ya saa 5 kamili usiku. Hapa ni Toroka Uje, maeneo ya Mkonze Maua almaarufu wanasema Maua, na ukitaji burudani zozote zile, pengine vinywaji baridi, vinywaji moto, nyama choma na chakula kizuri safi, basi usikose kuja hapa maeneo ya Toroka Uje kwa kuweza kupata burudani mbalimbali. Kumbuka kwenye kipaza ulikuwa nami naitwa Nazari Mkude, winga jezi nambari 7 mgongoni, lakini nyuma ya kamera mwenzangu ni Joseph Mshanga. Basi hadi wakati mwingine, basi tuseme bye bye. Karibu sana Toroka Uje.